Nikaangalie kabisa kwa Mkapa Taifa. Umeshanielewa? Nilipogundua kwamba ndani nina Azam TV, nikasema hii mechi niangalizie hapa nyumbani na mke wangu. Kwanza ndoa yangu yenyewe pia ni changa. Tena ile umeliona halina maana, halina msingi kwako wewe, si ndio? Ni bora ningeenda huko nikarudi saa 8 saa 9 za usiku hapa, si ndio ungefurahia? Si ndio manake? Kuwa mstaarabu basi.
Aha. Kumbe subiri mimi niende kaangalie.
Hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza. Subiri naenda kuambia mimi mwenyewe.
Changamka bwana, mimi niende kaangalie tamthilia zangu nimalizie.
Ila sio vizuri hivyo.
Utajua mwenyewe. Hebu nendeni bwana, siniharibie starehe mimi saizi.
Koje?
Yaani wageni wanakuja from nowhere. Wajifa remote kama kwao hivi. Shuba miti.
Jamani, angalia wachezaji wako, yaani ni utopolo kabisa, yaani Simba hamna lolote.
Mai, jasho yanitoka, tulia. Tayari. Nataka usafishe. Ai, naye huyu.
Lingine hilo, lingine hilo. Go! Ah, so goli. Ah, shit.
Sasa ndio ukifunga ndo amka amka.
Shemu, angalia, goli lingine hilo.
Kelele zako hizo, kelele zako za nini hizo wewe? Jamani, mbona unanizuia huko mbele? Sioni kwenye nini TV hapo.
Shemu, angalia mpira hilo.
Brother, sikia. Naomba huu mpira twende tukaangalie kibanda umiza. Samahani
Kibanda umiza. Shida nini?
brother. Naomba nielewe basi. Samahani.
Sasa tumekuja kuangalia mpira jamaangu hapa. Sasa unachoniambia sasa sikuelewi kabisa, sababu mimi nimekuja hapa na vibe zangu na mke wangu tumeambizana kwamba twende, lakini kwa nini sasa ambao unataka tena kutuambia kwamba turudi hamna kuangalia mpira?
Shemu.
Ipo. Ndio maana nimekuja hapo, umeniambia tuje tuangalie hapa.
Brother. Naomba unielewe basi.
Tusaidizane kupiga kelele hapa.
Naomba unielewe basi. Twende tu tukaangalie kibanda umiza. Hamna shida.
Shemu. Mbona umebadilika?
Poa, twendeni.
Yaani sisi tumekuja kwa ajili ya kuangalia mpira.
Sawa, twendeni, twendeni. Mimi nadhani wewe ni mwanaume brother na umeshanielewa. Naomba tu tuinuke twende tukaangalie kibanda umiza.
Ujue kwetu kingamuzi kipo nyumbani. Ndio maana nimeamua kuja huku kwa sababu wewe ni jamaa yangu sana na nimekupigia simu twende kwa Mkapa mapema, ukasema kwamba tuje tuangalie hapa pamoja. Lakini sasa unachoniambia mimi sikuelewi. Yaani sikuelewi jamaa yangu kwa sababu sikuelewi bwana kabisa yani.
Mimi hayo yote brother nayajua, ndio maana nakwambia hivi wewe ni mwanaume na umeshaelewa. Kwa twende tu tuwahi mpira kabla hata hujafika mbali.
Mke wangu naona maneno mengi huyu jamaa hajielewi.
Shemu. Kwani kuna tatizo gani?
Haeleweki jamaa huyu.
Ameshaelewa, wewe ni mwanaume ameshaelewa.
Sasa unachokifanya sio kabisa jamaa. Umenipotezea muda. Mke wangu, hebu twende zetu bwana mke wangu.
Yaani
Mimi jamaa nimekumind jamaa wangu. Ungeniambia mapema bwana, nikaenda tu mimi kule kuangalia kule mpira kwangu kwa mke wangu.
umesikia Shemu? Yaani sisi tumekuja kwa sababu ya heshima yako.
Mke wangu wewe.
Afu yaani kama familia, sisi tumekuja hapa ili kukusupport wewe.
Twende mke wangu.
Afu dakika za mwisho sasa unakuja kutuletea mambo ya mieisho hivyo.
Twende mke wangu, ameshazingua huyo.
Mimi sijapenda shemeji.
Ashazingua huyo. Ashazingua.
Afu ukiangalia burudani hii.
Poa, sawa shemu, wewe twendeni. Twendeni.
Ah. Mimi sina familia yani mtaniua jamani.
Twende tuangalie kwetu bwana.
Sikia wewe, sawa? Mimi naondoka. Naenda kuangalia mpira kibanda umiza. Baadaye.
Sasa mume wangu unaenda wapi saizi? Na ndoa yetu yenyewe hii changa jamani, unaondoka hapa unaenda kuangalia mpira huko. Kurudi kwenyewe saa ngapi?
Sikia, mimi naenda. Sawa, baadaye tutaonana.
Sawa, sijakataa, lakini huko unapoenda ukichelewa kurudi hapa, baba, nikishalala sitaki usumbufu.
Unasemaje wewe?
Eh, ndio hivyo, habari bure bila maongezi.
Mimi naenda kuangalia mpira, sawa? Sasa nirudi, afu usifungue mlango uone.
Chelewa uone kama atakufungulia.